Naamka, yaani naamsha nakaa mpaka saa 9 ya usiku. Ila nikampigia mdogo wangu, mbona mdogo wangu mimi nateseka? Usiku silali na kesha niko macho.
Ndio.
Akaniambia mdogo wangu, mbona unateseka dada? Umjui mtumishi Mwamposa?
Akakwambia haujui mtumishi wa Mungu Mwamposa.
Ndio.
Hebu kila mmoja mwambie jirani yake, wewe haujui mtumishi wa Mungu Apostle Mwamposa. Ehe.
Nikasema kwamba simjui. Akasema kwamba nenda Kawe.
Akasema nenda Kawe.
Ndio.
Ehe.
Nikasema kwanza hamna nauli, sina nauli. Akasema kwamba mbona mkwa wangu uza chochote hata umalize ndani. Nikasema kwamba nikimaliza mdogo wangu nitasumbuka na hii uchumi umeshuka na ule ugonjwa nimetembea sana kwa waganga.
Ehe.
Akaniambia kwamba uza tu chochote ufike kule kwa mtumishi Mwamposa ataweza kusaidia hayo magonjwa yataisha.
Ehe.
Mbona unasumbuka sana mkubwa wangu?
Ndio.
Na mimi sasa nikajitahidi nikatafuta nauli nikapanda nikaja hapa Kawe.
Ndio.
Nikafika hapa, mtume alinigusa mkono, yale jini mahaba yalikuwa yananisumbua kwa miaka 7.
Miaka 7.
Ndiyo.
Ehe.
Mume wangu tulikuwa tunashiriki naye ndani, lakini hatuelewani. Kila siku tunazozana, kila siku tunazozana, kumbe ni majini mahaba.
Kwa hivyo sasa wewe ni mzima kabisa.
Kwa sasa hivi mimi sasa hivi nimepona kabisa, jini mahaba sasa hivi hayanisumbui.
Na amani kwenye ndoa imekuwepo.
Ndiyo.
Ongeza makofi, miluzi na vigelegele kwa Yesu. Umemaliza ushuhuda wako?
Nimemaliza, nimepona kabisa.
Amen. Ongeza tena shangwe na makofi kwa Yesu. Barikiwa sana Pendo, endelea kusimama na Bwana na usimwache Mungu.
Arise.
And shine.
Kwa majina naitwa Rosemary Chaula, naishi Mbagala. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea mimi na mdogo wangu.
Ndio.
Tangu mwaka 2020 nilienda nilikuwa nasumbuliwa na tumbo.
Ehe.
Nikaenda nikapiga ultrasound, nikaambiwa na uvimbe mdogo sana.
Uliteseka kwa muda gani, Rosemary?
Tangu mwaka 2020.
Kwa hiyo takriban miaka 5. Ehe.
Nikaupuuza. Baada ya miaka 2 nikaenda nikapiga pima tena ultrasound, nikapewa dawa, nikamaliza, nikasema nimepona, kumbe bado. Mwaka jana mwezi wa 10 ndio ulinisumbua zaidi, nikaenda nikapiga ultrasound, nikaambiwa uvimbe mkubwa sana, hauwezekani kutumia dawa mpaka operation.
Ndio. Ndio.
Nikaambiwa andaa 600,000 ufanyie andaa 600,000 ufanyie operation.
Ehe.
Sina. Nikarudi nikakaa, kuna mdogo wangu akanishauri akaniambiaje, dada, tunatafuta hela, kuna madhabahu kule Kawe.
Akakwambia kuna madhabahu kule Kawe.
Yeye haja, lakini mimi siendi, lakini wewe nakushauri nenda.
Ehe.
Nikamwambia mimi mwenyewe sina imani. Akaniambia dada, wewe nenda tu, Mungu atakusaidia.
Ndio.
Nikasema ngoja tu niende tu. Ndio nikaanza kuja, nikawa nachukua maji na mafuta kwenye kula keki na kuja kula keki hivyo hivyo mpaka mwezi wa kwanza nikawa nimekamilisha ile hela, nikaenda hospitali, nikamwambia mimi nimekuja kufanyia operation na uvimbe. Akasema sasa ngoja tukucheki.
Ndio.
Wakanipiga ultrasound, akaniambia wewe dada, mbona uvimbe hauna? Nikamwambia hapana, nina uvimbe mkubwa sana, nimeambiwa siwezi kutumia dawa mpaka nifanyie operation. Jamani, naomba nifanyie operation. Yule dokta akaniambia hapana, hauna. Sasa mimi nikaa siwezi kuamini kutokana Nilikuwa sijaamini kama kweli
ulikuwa hauna imani.
Akaja daktari wa pili vile vile akasema vipi? Akaambia dada namwambia hana uvimbe hataki. Akaja daktari wa tatu akaniambia dada, wewe dada hauna uvimbe, kwani umetumia dawa gani? Nikamwambia sijatumia dawa yoyote.
Hukuambia ulichokifanya?
Sasa nikakumbuka nikasema mbona kila siku natumia mafuta na maji alafu huku nilikuwa nakuja. Nikasema basi dokta, najua nilipoponea ni wapi.
Ndio.
Akaniuliza kwani wapi? Nikamwambia naenda Kawe mimi kwa mtumishi Mwamposa. Akasema basi umepona.
Makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Kwa hivyo sasa hivi wewe ni mzima kabisa.
Yaani namshukuru Mungu kwa maana sikuamini. Yaani nilikuwa nalia kila siku, nilikuwa nalia na uvimbe.
Sasa dada, ulisema ulikuwa hauamini. Sasa hivi unaiamini madhabahu?
Yaani sana, yaani naamini siwezi kuacha kamwe kuja kusali hapa.
Amen. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Dada, kuna watu nao ambao hawana imani lakini wanapitia changamoto. Sasa hivi wanakusikiliza, wengine wanakutazama kwenye TV. Una lipi la kuwashauri?
Na washauri jamani, tuwe na imani, mje hapa. Mimi sina mtoto lakini naamini nimepona uvimbe na mtoto nitapata kupitia.
Amen. Barikiwa sana dada, endelea kusimama na Bwana. Hujamaliza?
Na ushuhuda pia huyo mdogo wangu aliyenishauri nije huku, naye alikuwa na changamoto na ndoa yake. Kila siku anagombana na mume wake. Nikamfuata nikamwambia, sikiza mdogo wangu, wewe ulinishauri niende kule.
Ndio.
Na wewe una imani? Akaniambia na imani, nikamwambia sana kuja kuchukua mafuta na maji, nikamwambia wewe unamwaga ndani kila siku, unafuatilia na kipindi cha Komboa Familia. Basi akawa anafanya hivyo. Mungu akasaidia ndoa yake ikasimama, mume wake akamfungulia saluni, na wakati hataki kufungulia hata biashara. Siku anaenda kufungua saluni siku ya pili akakuta kuku amefungwa yuko ndani ya kifuko. Hamna sehemu ya kupenyea hata mdudu. Basi akamchukua yule kuku akamwagia maji, yule kuku akapaparuka akafa hapo hapo. Na kila kitu kikaenda sawa, nyumba yake sasa hivi ina amani na biashara yake anafanya.
Amen. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Nisikie vigelegele kwa kina mama. Barikiwa sana dada, endelea kusimama na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati tunaendelea kuendelea na shuhuda, tutafanya jambo moja, tutachukua sadaka. Kumbuka sadaka ni ibada kamili. Biblia inatuambia tusiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Na tena hiyo hiyo Biblia inatuambia kila mtu atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ambazo Mungu amekujalia. Basi nenda mfukoni, chukua sadaka yako iliyo njema, sadaka yako ya baraka kabisa, tukamwombe Mungu pamoja. Inua sadaka yako ya baraka, sadaka yako iliyo njema, tukamwombe Mungu pamoja. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume, wameinua sadaka zao kwa ajili ya kukutolea. Bwana Yesu, ninaomba ukambariki na kumzidisha kila mmoja, wakazidisha na kuongezeka katika kazi zao, wakazidisha na kuongezeka katika biashara zao, wakazidisha na kuongezeka katika masomo yao, wakazidisha na kuongezeka katika vyanzo vya mapato yao, katika jina lipitalo majina yote, wote tuseme amen. Basi unaweza kutoa sadaka yako kwa karibu na chombo kilicho karibu na wewe, wakati huo huo ukiendelea kusikiliza shuhuda.
Arise.
Sema arise.
Arise.
And shine.
Usiogope.
Amini tu.
Kwa majina naitwa Agustini Atanas Bida, natokea mkoa wa Simiyu, wilaya ya Meatu, kijiji cha Chindabuligi.
Karibu.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyemtendea mama yangu ambaye amesumbuliwa na sukari pamoja na presha kwa muda mrefu.
Ndio.
Mimi nilijua madhabahu hii kwenye kongamano la Vuka na Chako. Ndio nilikuwepo mahali hapa.
Ndio.
Niliona matendo makuu ya Mungu.
Ndio.
Basi nilipoenda nyumbani, mama yangu alikuwa na shida hiyo ya sukari na presha.
Ndio.
Nikamwambia kujiungamanisha na hii madhabahu, lakini kwa kumbe mtu mpaka ifikie hatua fulani ndio aweze kuamini, hawakuweza kuamini madhabahu hii. Muda umekwenda, wamezunguka kwa waganga, wamezunguka hospitalini, wakati mwingine mama anazimia.
Ndio.
Basi muda ulienda. Ilipofika tarehe 6 mwezi wa 6, wakanipigia simu kwamba mama amezidiwa.
Ndio. Ndio.
Wakanipigia simu kwamba mama amezidiwa, wakawa wameenda kwa waganga, lakini hawakufanikiwa.
Hawakufanikiwa.
Hawakufanikiwa. Wakamchukua mama wakampeleka sehemu moja nani Ukerewe. Ukerewe hali yake ikawa mbaya.
Ndio.
Wakamrudisha tena.
Ndio.
Kuna dada yangu yuko Kahama ambaye tunafuatana naye.
Ndio.
Nikamwambia hivi, fungua kwenye channel ya Arise and Shine,
Ukamwambia fungua Arise and Shine.
Muunganishe mama awe anaangalia pale, Mungu atamponya. Basi wakaunganisha kwenye Arise and Shine. Mama ameangalia wiki mbili. Wiki ya kongamano la Dodoma, mama akafunguliwa.
Akafunguliwa.
Mama alifunguliwa siku ya kongamano la Dodoma, mtume alipokuwepo Dodoma.
Makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Basi mama walipompima wakakuta sukari imebaki tatu.
Imebaki tatu.
Imebaki tatu. Wakanipigia simu, tumepima sukari imebaki tatu.
Na mwanzo ilikuwa ngapi?
Ilikuwa ukipima mnakuta 20, 19. Yaani ilikuwa iko juu.
Iko juu sana.
Ilikuwa iko juu. Basi mama akawa ananisumbua mimi naishi Meatu, yeye alikuwa Kahama. Ananisumbua, uje mwanangu nipeleke nikapewe ushuhuda.
Ndio.
Sasa mimi na katoto kanasumbuliwa na masikio. Haya masikio huwa yanavuja, mara yanabadilisha hili, mara yanabadilisha hili.
Ndio.
Basi akasema uje na mjukuu wangu na yeye atakwenda kuponywa. Kwa hiyo tuliondoka nyumbani Jumatatu.
Ndio.
Tulifika hapa Jumanne.
Ndio.
Basi tuko hapa kwa sababu hiyo. Ushuhuda wa pili.
Okay, amini huyo Mungu aliyemtendea mamako atatenda hata kwa hao wengine uliokuja nao.
Amina. Ushuhuda wa pili ni mimi mwenyewe.
Ndio.
Mimi mwenyewe baada ya kutoka hapa hiyo kwenye kongamano la Vuka na Chako.
Ndio.
Nilikuwa sina nyumba.
Ndio.
Mungu amenitendea.
Mungu amekutendea.
Amenitendea nyumba hii hapo.
Wow.
Nilikuwa sina mtoto wa kiume ndio huyo.
Na mtoto ndio yule. Sijasikia vigelegele vya kueleweka. Nisikia miluzi na vigelegele kwa Yesu. Ulijisikiaje baada ya kutendewa hayo yote?
Nina furaha sana, ndio maana niko mahali hapa.
Ndio maana umekuja.
Ndio.
Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Umemaliza ushuhuda wako?
Kwa kweli nimemaliza ushuhuda wangu, namshukuru tu Mungu kwa kumtuma mtume, maana mtume amebeba hatima ya watu wengi.
Amen. Ongeza shangwe kwa Yesu.
Kuna wengine labda wanakuwa wanadanganywa, kuna watu wanapangwa.
Ndio.
Mtume hawezi kufika Meatu anipange mimi nije niyaseme haya.
Amen.
Hawezi kuja Meatu aje kwamba anipange niyaseme haya. Ni wewe kuamini na kukubali.
Amen.
Amen.
Barikiwa sana, endelea kusimama na Bwana. Arise. Usiogope. Wangapi wamebarikiwa na shuhuda? Wangapi tunasema hata sisi leo hii tutakwenda kupokea miujiza yetu? Basi simama kwa miguu yako kwa dakika mbili tu tukamwambie Mungu asante. Simama kwa miguu yako kwa dakika mbili tukamwambie Bwana asante kwa ajili ya matendo makuu ambayo tumeona madhabahuni siku ya leo. Sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya shuhuda zote.
Nilizoona na kusikia madhabahuni asubuhi ya leo, hakika tumeziona nguvu zako. Pokea sifa na utukufu. Asante kwa maana hata mimi siku ya leo nitaondoka mahali hapa nikiwa nimebeba miujiza yangu. Pokea sifa na utukufu. Paza sauti yako mbele za Bwana, mwambie Bwana asante kwa ajili ya shuhuda zote tulizosikia na kuona madhabahuni mahali hapa. Mwambie asante kwa maana hata mimi siku ya leo nitakwenda kupokea miujiza yangu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya matendo makuu. Asante kwa ajili ya shuhuda zote nilizosikia na kuona madhabahuni asubuhi ya leo. Hakika Baba, tumeziona nguvu zako. Hakika tumeuona mkono wako. Pokea sifa na utukufu. Tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako. Heshima ni zako, utukufu ni wako. Pokea sifa na utukufu Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, kwa maana hata sisi tulioko mahali hapa, hata kila anayefuatilia ibada hii atakwenda kupokea miujiza yake siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Naomba endelea kusimama hivyo hivyo. Wakati huu ni muda mzuri kabisa kwa ajili ya kumsifu na kumwabudu Mungu wetu. Tunaposifu na kuabudu, uwepo wa Bwana unashuka. Uwepo wa Bwana unaposhuka, tunapata kuhudumiwa. Karibu sana praise team.
Hebu muone mwana wa Mungu amepanda farasi mweupe na jeshi kubwa la malaika, ameremeta zaidi ya jua, mataifa yote yanamwogopa, yanainama, yanamwabudu. Hebu muone mwana wa Mungu amepanda farasi mweupe na jeshi kubwa la malaika, ameremeta zaidi ya jua, mataifa yote tunamwogopa, tunainama, tunamwabudu. Hebu muone mwana amepanda na jeshi kubwa, jeshi la malaika, ameremeta zaidi ya jua, mataifa yote yanamwogopa. Aya ya rana mazete yanainama, yanamwabudu mataifa yote. Sema tena, hebu muone mwana wa Mungu. Hebu amepanda farasi mweupe na jeshi kubwa, jeshi la malaika, ameremeta zaidi ya jua, mataifa yote yanamwogopa, yanainama, yanamwabudu.
Mwabudu. Hebu muone mwana wa Mungu,
Hebu muone mwana wa Mungu
amepanda farasi mweupe na jeshi kubwa la malaika,
amepanda farasi mweupe na jeshi kubwa na malaika,
ameremeta zaidi ya jua.
ameremeta zaidi ya jua,
Mataifa yote yanamwogopa,
mataifa yote yanamwogopa.
yanainama na kumsujudia, maana yeye ni mfalme wa utukufu. Paranamasa ya hata
Bwana
sema Yesu, Yesu, unastahili, unastahili
Yesu, unastahili, unastahili
kupokea
kupokea utukufu na heshima.
utukufu na heshima. Yesu, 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 unastahili, unastahili ayeye kupokea, kupokea utukufu na heshima.
Utukufu heshima.
Sema tena Yesu, Yesu, unastahili, unastahili kupokea
Yesu unastahili, kupokea utukufu.
utukufu na heshima, na heshima, na heshima, na heshima. Yesu,
Yesu unastahili, unastahili
unastahili kupokea, kupokea utukufu na heshima.
kupokea utukufu na heshima.
Ayayayaya, mwabudu Bwana kwa kinywa chako pale ulipo. Inua tu mikono yako. Ukiinua mikono yako mbele zake ni ishara ya kusalenda mbele zake.
Unastahili Baba,
Maana yake ni kwamba Yesu, ninakutegemea wewe peke yako.
unastahili Yesu, unastahili Jehova, unastahili Yesu, unastahili
Ninainua mikono yangu kusalenda mbele zako, kusema mtakatifu ni wewe, kusema hakuna kama wewe.
wewe.
Ninakuadhimisha peke yako, unastahili. Peke yake anastahili heshima na adhama, heshima na adhama. Anastahili, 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 anastahili. Mwabudu Bwana pale ulipo kwa kinywa chako, mwambie Bwana, hakika ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe ulifanya jana, ni wewe unafanya leo, ni wewe utafanya na kesho. Karana masaya taredebesaya radadadasaya karedebesa. Sikiliza nikwambie, yamkini kumba limekusumbua kwa muda mrefu, lakini wakati huu unapomwabudu Mungu anafanya yale yaliyo juu ya mawazo yako, anafanya sahihi. Mwabudu katika roho na kweli, maana amesema saa ipo nayo saa yaja ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Ninaamini sasa wewe uliopo hapa ni mwabuduo halisi ambaye utamwabudu Bwana katika roho na kweli. Mwabudu Bwana pale ulipo, anasikia, anasikia. Mweleze shida zako, mweleze shida zako. Karadabasaya karedeha. Ayayayayayaya, hakuna kama wewe mfalme, hakuna kama yeye, anastahili.
Unastahili. Oh, oh, unastahili heshima na adhama, unastahili heshima na utukufu. Hakuna kama wewe. Mwambie Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Niko hapa kukuabudu asubuhi ya leo, niko hapa kuliadhimisha jina lako, niko hapa kuliadhimisha jina lako. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Bwana unastahili, Bwana unastahili, Yesu unastahili. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wazazi wangu wanaweza kubadilika, ila wewe haubadiliki. Marafiki zangu wanaweza kubadilika, aradabasaya, ila wewe hubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki, tangu zamani haubadiliki, tangu zamani aradasaya haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki, tangu zamani haubadiliki. Ndugu zangu wanaweza kubadilika, ila wewe Bwana hubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Mwambie wewe ni Mungu, Mungu wa nyakati zote, haubadiliki. Mungu wa majira yote, tangu zamani haubadiliki. Mwambie tena, tangu zamani, tangu zamani, tangu enzi za mababu na mababu. Wewe ni Mungu. Nimekujua Bwana, hujawahi kubadilika. Aranananataya. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Wewe ni Mungu. Arata kakarana masaya. Wewe ni Mungu. Arananataya tarana, hujawahi kuniacha. Aya, ya, ya, ya. Tangu zamani haubadiliki. Wewe tangu zamani haubadiliki. Wewe ni Mungu, hujawahi kubadilika. Ahadi zako ni za kweli Bwana, ahadi zako ni amina na kweli Mfalme, hujawahi badilika na hautawahi badilika Bwana, haujawahi kunigeuka Mfalme, uko na mimi nyakati zote Bwana.
Haubadiliki tangu zamani, haubadiliki tangu zamani, haubadiliki tangu zamani, haubadiliki. Sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine, tegemeo lingine sina, ninategemea kwako Mfalme, sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine, aya, sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine,
Kwa kinywa chako pale ulipo,